Mtazamaji wa Shutikali, asante kwa kuendelea kuwa mwanachama wetu, asante kwa kuendelea kuwa moja ya watu wanaosupport kazi hizi. Tunafahamu tuko hapa kwa ajili ya kupeana update ya zile habari zote za kimichezo ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari ndani na mipaka ya nje ya Tanzania. Tunafahamu jana bana, shirikisho la soka barani Afrika CAF liliweza kutoa ratiba ya zile mechi za awali kabisa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ikiwemo kombe la ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia ligi ya shirikisho au michuano ya shirikisho. Vilabu vya Tanzania, klabu ya Dar es Salaam Young African, lakini pia klabu ya Simba, Geita Gold pamoja na Azam tayari wameshapangiwa ni nani na nani watakutana naye. Kwa ratiba ambazo tuko nazo hapa tunaona Geita Gold wapo, lakini pia Yanga na Simba. Tupo na moja kati ya wachambuzi wakubwa kabisa kwenye upande wa michezo. Tuko na Master T ambaye yeye yuko hapa kwa ajili ya kutupa tathmini anazionaje ratiba, lakini pia anaona nafasi ya vilabu vya Tanzania kwenye michuano hiyo viko vipi. Kwa mujibu wa ratiba zetu inakuwaje kwanza kaka?
Shwari shwari.
Kama kawa.
Kama dawa.
Kwanza ni shukuru kupata nafasi ya kuzungumza naye.
Okay, na mimi nashukuru pia kwa kunipa nafasi.
Ya, tulikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na ratiba ambayo jana CAF ametoa kuhusiana na mechi za awali kabisa za kishirikisho na kombe la ligi ya mabingwa.
Karibu sana.
Yanga mechi yao ya kwanza wanacheza na Zarani FC kutoka Sudani Kusini, lakini pia Simba watacheza na Big Bullets kutoka Malawi. Azam wao wataanzia nafasi ya pili, lakini watakutana na mshindi wakati ya Al Khalid kutoka Sudani na Al Hilal Khartoum kutoka Ethiopia. Azam FC wao watacheza raundi ya pili. Lakini kwa upande wa Geita Gold wao watacheza na Al Hilal Al Saili kutoka South Sudani, ambapo mshindi ataenda kukutana na Pyramid kutoka nchini Misri. Tupe tathmini yako kuhusiana na hii ratiba ambayo imetoka. Nafasi ya vilabu vya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wako unaona vipi?
Nafasi ya vilabu vya Tanzania katika michuano hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation naiona nafasi kubwa sana kwa katika raundi hii ya preliminary round. Kwa mfano Young Africa wao wamepangwa na timu ya Zalan Zubek kutoka kule Sudani ya Kusini. Nikiangalia Sudani Kusini kwa sasa ndiyo kwanza wanachipukia katika soka na hawana uzoefu wowote. Ukiangalia hii timu ndo msimu huu wanabeba ubingwa kwa mara ya kwanza, ukiachana mwaka 2018 walibebaga kombe la shirikisho kule kwao. Kwa hiyo haina uzoefu sana, hata kiuchumi hawapo vizuri sana, kiasi kwamba wanaweza kuwa na wachezaji wengi foreigner ukifananisha na Young Africa ambaye wana uzoefu mkubwa sana katika michuano, licha ya kutofanya vizuri kwa miaka mingi, lakini uzoefu wao unaweza ukafanya wafanye vizuri. Lakini kikosi chao pia tumeangalia msimu uliopita wa ligi kuu ya Tanzania, Yanga ndo mabingwa, walimaliza mchezo bila kupoteza. Lakini usajili wa mwaka huu kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa katika soka la Afrika na nje ya bara la Afrika, naiona nafasi ya Yanga kusogea katika raundi inayofuata ipo, lakini hata hiyo raundi ya nyingine inayofuata wanaweza kukutana aidha na timu ya St George ya Ethiopia ama El Hilal ya Sudan. Timu ambazo nikiziangalia, St George ni moja timu nzuri, juzi tumeiona hapa imecheza na Simba, lakini ni timu pia ambao unaweza ukajiandaa ukapata matokeo. El Hilal hao mara nyingi sana wanakuwa katika group stage ama katika robo finali mara nyingi sana katika michuano hii ya CAF Confederation ama CAF Champions League, lakini naiona bado ukanda wetu huu hatuna na utofauti sana wa soka letu. Kwa hiyo katika ukanda wetu ukiondoa Simba ya Dar es Salaam, hakuna timu nyingine ambayo pengine unaweza kuihofia kwamba hawa wanafanya vizuri zaidi, kwa sababu wale El Hilal walikuwa kundi moja na Simba, tumeona safari zote wametoa draw mechi ya kwanza na wakafungwa 4 hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo bado naiona Young Africa kama watajipanga vizuri wanaweza wakasogea katika hatua ya makundi, lakini na faida iliyopo, michuano hii itafanyika baada ya ligi kuu kuanza. Unajua, ukiangalia misimu mitatu ama miwili iliyopita michuano hii ilikuwa inaanza kabla ya ligi yetu. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia msimu uliopita Yanga ilitolewa katika preliminary round na timu ya River United ya kule Nigeria. Simba akatolewa katika raundi ya kwanza na timu ya kule bondeni mwa Afrika wale kutoka Botswana. Kwa sababu ligi ilikuwa haijaanza, michuano hii imeanza. Hata msimu wa nyuma yake pia ilikuwa hivyo, Simba ashawahi kutolewaga na timu ya UD Songo ya kule Mozambiki. Lakini this time around ligi inataraji kuanza wiki ijayo na michuano hii itakuja tayari katika ligi imeshaanza. Kwa hiyo wachezaji hawa, I mean timu hizi zitakuwa tayari zimeshapata nguvu ya kutosha. Lakini kwa upande wa Simba ambaye yeye anacheza na Big Bullet ya Malawi, Big Bullet au Nyasa Big Bullet ya Malawi. Ukiangalia timu ilikuja hapa katika michuano ya Kagame, ilifanya vizuri na Simba ilipata kumsajili mchezaji wake yule Peter Banda. Ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wa average, wachezaji wazuri, lakini nina hakika kwamba uzoefu wa Simba, ubora wa kikosi chao nimekiangalia juzi na pre-season aliyoipata, nadhani Simba inaweza kufanya vizuri na kusogea katika hatua inayofuata. Kwa upande wa CAF Confederation, Timu ya Geita Gold ambao wanacheza na Sudan Kusini, Geita bado inaipa nafasi katika hii preliminary round, lakini katika raundi ya kwanza naona bado kutakuwa na mtihani mkubwa sana dhidi ya timu ya Pyramids. Nashangaa CAF wameiweka Pyramids kwa sababu ukiangalia so far ligi kuu ya Misri haijaisha bado. Timu ya Zamalek inaongoza kwa inafuata na Pyramids, ya tatu Al Ahly. Kama matokeo yatakwenda hivi yaliyopo sasa, kwa sababu bado takriban michezo minne imebakia, huenda Pyramids wasiwepo katika CAF Champions League, I mean katika CAF Confederation wakaingia katika CAF Champions League. Lakini hata wakiwa wao, Pyramids ni moja timu bora kabisa ukanda wetu wa Afrika kwa sasa, kwa sababu ya uwekezaji wao na aina ya wachezaji wanaocheza na malengo yao. Timu kama ile ni kubeba ubingwa moja kwa moja, yani waingie wabebe ubingwa, sio wafanye vizuri ama wafike nusu finali ama robo finali. Kwa hiyo naona kama watafanikiwa kucheza na Geita, Geita nafasi yao naona ndogo, kwa sababu hii ni mara ya kwanza wao wanashiriki michuano hii ya kimataifa, na hata usajili wao nimeuangalia, sijaona usajili ule wa kutisha ama wa matumaini makubwa. Nadhani hata Geita wenyewe wanakwenda this time kama kwenda kupata uzoefu katika michuano hii ya kimataifa. Azam FC naiona ni timu ambayo imeshakwenda mara kadhaa katika michuano hii ya CAF Confederation, ishacheza Champions League pia wakiwa mabingwa Tanzania. Nikiangalia nafasi yao, usajili wa mwaka huu, Azam wamefanya mabadiliko makubwa na target yao ni kufanya vizuri kimataifa. Naiona Azam nao pengine wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa Tanzania tutakuwa na timu mbili ama tatu katika group stage kama timu hizi zitajipanga. Timu moja nina wasiwasi nao sana, hasa Geita kwa sababu ya timu ambayo wanakutana nayo, lakini kwa timu nyingine ndio hivyo. Kwa Simba wanaweza wakipita hapa wanaweza kukutana na mshindi kati ya Red Arrows ya Zambia ama wa Angola. Wa Angola mimi nawaheshimu sana kwa sababu ukiangalia msimu uliopita waliwafunga hata wale Mamelodi Sundowns. Ni timu ni ligi fulani ambayo haina coverage kubwa barani Afrika, lakini moja ya ligi ngumu na ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo lakini Simba kwa uzoefu waliokuwa nao na walikopitia nao pana nafasi pia. Kwa hiyo kwa mpangilio huu wa CAF katika hatua hizi za awali na hatua zinazofuata, naziona kama timu tatu za Tanzania zimepungua sana, ni timu mbili zinaweza kufanya vizuri na kuingia katika hatua ya makundi.
Kwenye mitandao tayari baadhi ya watu wameanza kusema kama draw hii ya safari hii timu za Tanzania zimepewa mseleleko. Ukiangalia kwa mfano Simba, lakini pia hata Yanga hatua ya kwanza wamepewa kama walivyosema ile timu ya Zarani ni timu ambayo kiuchumi ni haiko vizuri sana. Hii mentality ya watu kusema kwamba wamepewa mseleleko inaua mpira wa Tanzania au inaukuza mpira wa Tanzania?
Ukiangalia ni kweli timu zetu za Tanzania kwa safari hii zimepata timu ambazo zina unafuu, unaweza ukajipanga kupambana nazo. Unajua wanasema hivi kwa sababu wanaangalia miaka ya nyuma. Katika raundi ya kwanza unapangaiwa timu kutoka Misri, kutoka Algeria, kutoka Tunisia, Congo pengine au South Africa. Ni timu ambazo very strong timu, na wale timu zile ambazo moja kwa moja zinaingia katika michuano hii kubeba ubingwa. Lakini kwa sasa unasema ni mseleleko. Ni kweli ukiangalia ligi yetu imepiga hatua na timu zetu zimepiga hatua pia, kiwango kimeongezeka cha mchezaji mmoja mmoja, lakini timu pia usajili wao unakuwa mkubwa. Sio mteleleko kivile, ndio maana kwa sababu nimeangalia Yanga katika raundi ya kwanza inaweza ikapita, raundi ya pili inabidi ijipange ili ipambane na timu hiyo ambayo itapambana katika raundi ya pili, St George ama El Hilal ya Sudan. Even Simba raundi ya kwanza inaweza ikapita, lakini raundi ya pili inacheza na timu kutoka Zambia ama Angola, nayo pia ijipange. Kwa raundi ya kwanza kwa timu za Tanzania zote zimepata timu ambazo zina unafuu, zinazungumzika. Pamoja mpira una matokeo yake, lakini unasema mpira haudundi katika maji. Unaelewa? Kwa hiyo tunashukuru tumepata timu ambazo pengine tunaweza tukapambana nazo tukazishinda. Lakini kuna timu zingine zimepangiwa timu kubwa kutoka mataifa makubwa. Kwa hiyo tusilalamike tu siku zote kwamba tunapangiwa timu ngumu. Safari hii tumepangiwa timu nyepesi, na timu nyepesi kutokana na ubora wa timu zetu na hii kutokana na ligi yetu.
Basi tumalizie na ile wadau wa mpira Tanzania ambao wanazifuatilia, wanazipenda vilabu vyao. Unawaambia nini kuhusiana na mechi hizi? Mzunguko wa kwanza umetajwa unaanza tarehe 9 au tarehe 11 Septemba, lakini pia mzunguko wa pili unaweza kuwa tarehe 16 mpaka tarehe 18. Tuna mechi ya ngao ya jamii, lakini pia kuna ligi inaanza. Maoni yako kama kwa vilabu vya Tanzania, washabiki unawaambia nini kwa kumalizia?
Kwanza mashabiki kazi yao ni kazi kubwa ya mashabiki ni kuzisupport timu zao. Kwa mfano, kwa wakati huu vilabu hivi vikubwa vimetoa jezi. Ukinunua jezi original means umeisupport timu yako kwa kuichangia. Kile ule mchezaji ambao una dream timu yako imsajili mchezaji mkubwa, inapata wapi pesa? Hivi vitu ambavyo vilabu wanavitoa, kwa mfano jezi ukinunua kwa wingi wakiuza, ndio wao wanapata fedha za kuendesha hivi vilabu. Na hata wale wadhamini ambao wanajitokeza Huwa wanafurahia, ndio maana hata package yao inakuwa kubwa. Jambo la pili ni kujitokeza uwanjani. Najua Tanzania sisi tumekuwa na mfano bora sana katika soka barani Afrika, hasa katika matukio makubwa tunajaza uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wengi wanajitokeza. Lakini kuna baadhi ya mechi watu wananini kujitokeza uwanjani kuna kusupport timu kwa njia nyingine. Ili mradi kwa mfano wewe umenunua jezi, unakwenda uwanjani, una haki ya kuuliza kwa nini tunapata matokeo mabaya? Kwa nini hatusajili wachezaji wazuri? Kwa nini wachezaji wetu hawalipi mshahara kwa wakati? Kwa sababu wewe unatoa mchango wako. Lakini wewe hununui jezi, huendi uwanjani, hausapoti timu kwa njia yoyote, lakini unaipenda hiyo timu, lakini unakuwa mmoja wa wanalaumu wakuu, yani ni yule mmoja wa watu ambao wanatoa lawama nyingi sana. Wewe una nafasi gani katika kuchangia katika klabu yako? Hilo la kwanza. Lakini lingine, unajua kwa sasa tunapambana sana kuinua soka letu la Tanzania. Kuna ushindani ama upinzani duniani kote kupo kwa klabu kimoja. Kwa mfano hapo ushindani wa Simba na Yanga, acha yani tuache tusifatane, yani tusifanyane fitina. Yani kwa mfano Yanga anakwenda kimataifa. Simba wewe kama hupendi Yanga afanye vizuri, wewe kaa kimya, acha apambane mwenyewe. Ama Yanga na Simba anakwenda kimataifa, kama wewe Yanga hupendi Simba afanye vizuri, acha kufanya fitina kusudi Simba aanguke. Yani acha apambane mwenyewe. Lakini mwisho wa siku kama akifanya vizuri utafurahia, akifanya vibaya unamcheka. Lakini usifanye, yani usiwe ngao ya Simba kufanya vibaya ama ngao ya Yanga kufanya vibaya. Unajua wenzetu kule wana upinzani sana, lakini unapokuja mtu anamwachia mwenyewe apambane, akishindwa uje, lakini wewe usiwe chanzo cha yeye kufanya vibaya. Unaelewa? Kuchekana kupo na hakuna duniani kote wapinzani wakasapotiana. Lakini acha sijui unakwenda unatoa siri za huyu, fanya hivi kusudi ufanye hivi, ili aanguke. Kwa kweli tutachelewa sana kama tunataka kuinua soka letu. Upinzani upo, akishindwa mwenzako wewe mcheke unavyoweza, ukishinda furahi unavyoweza, lakini usitumike kumharibia mwenzako asifanye vizuri ili mradi wewe upate nafasi ya kumcheka. Hapana, wewe jiimarishe vyako, pambana, uwe bora, umshinde mwenzako kwa ubora wako, lakini sio kwa mbinu nyingine. Wenzetu wanapingana lakini hawasapotiani moja kwa moja, lakini hawafanyani mambo haya ya kiajabu. Soka tutapiga hatua, vilabu hivi vitafanya vizuri, kwa sababu ukiona Simba anafanya vizuri, Yanga hatakubali na yeye atapambana apambane vizuri, ama Yanga akifanya vizuri, Simba hatakubali apambane vizuri. Tunaona hapa sasa hivi katika usajili, katika kila kitu wanashindana, ushindani tunaotaka ule. Huyu kafanya vizuri na wewe pambana ufanye vizuri, lakini tusifanyane fitina ili kumfilisha mwenzako.
Basi asante sana.
Shukrani.
Nikutakie kazi njema.
Karibu sana.